Nikwambie mwanamke unayenisikiliza, unayenitazama kwa njia ya mtandao, na wewe ulioko hapa, wewe sio mtumwa na wala wewe si yeyote. Wewe ni mkamilishaji wa jambo mahali popote ulipo. Esta alijitazama kama mtumwa kwenye nyumba ya mfalme, alijitazama kama yeyote vile yeyote. Wewe si yeyote na wala wewe sio mtumwa. Hasema watumwa wote, wewe ni mtumwa, wewe ni mtu yeyote. Unajionaje? Unajitazamaje mwanamke? Unapojitazama unajionaje? Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Kwa hiyo alijitazama akajilinganisha na watumwa, alipojitazama akajitazama akajilinganisha na mtu yeyote kule. Nataka nikwambie mwanamke ulioko hapa, wewe ni chombo cha thamani. Ndio maana imeandikwa apataye mke apata kitu chema. Hajapata gobore, amepata kitu chema. Kilicho chema huwa kinakaa mahali pema. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nini unajiona kama chochote wakati Mungu yeye aliona si vema, sio sawasawa, sio salama, sio vizuri? Dunia ina makasiriko, ina mambo mengi, yatupie mkono nyuma, wewe nenda mbele kama Injili ambavyo hajawahi kurudi nyuma. Ndivyo alivyo mwanamke, anakutana na zoruba, anapita kwenye maji, anapita kwenye moto, anakutana na mishale, lakini kwa sababu yeye si vema, aliletwa kwa ajili ya ukamilishaji wa jambo. Kwa sababu yeye amekuja na sura ya Roho Mtakatifu duniani, lazima ukae na ukae, na mahali utakapokaa vitu vitazaliwa katika jina la Yesu.